Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kurasa wa mbele, habari picha, habari kubwa inamuonesha Elie Mpanzu Kibisawala, huku kichwa cha habari kikisema Simba danganya toto, takwimu za ligi za fichua uhalisia. Ikumbukwe misimu mitatu iliyopita Simba Sports Club amekosa kubeba taji la ligi kuu na hivi sasa anajitafuta licha ya kusema anajenga timu, lakini ikumbukwe Simba kwa sasa yuko pointi moja nyuma ya Young Africans, watu ambao hawajengi timu na timu inaendelea pale pale. Kasome kurasa wa 10 uweze kujua kwa nini Simba anaitwa danganya toto, ni kwa namna gani. Lakini pia Mfaransa kuamua kesi ya Yanga kasi. Kuna mwanamama anaonekana hapa, huenda ndiye akawa hakimu wa hii kesi ambayo Young Africans wamepeleka kasi, kesi ambayo wamekwenda kutafuta haki dhidi ya bodi ya ligi akisema wanahitaji alama zao tatu baada ya mchezo wao wa dabi kuahirishwa, na bodi ya ligi wakisema tumetumia busara kwa sababu ya kutafuta amani. Hivyo sasa Young Africans wakasema kama ni vipi mtupe alama zetu tatu, sisi hatuna ratiba nyingine ya kucheza mchezo huu. Bodi ya ligi imesema sisi hatuwezi kutoa alama tatu, tutakachofanya ni kupanga ratiba nyingine, kitu ambacho Young Africans hawataki kukisikia. Kufuzu World Cup kesho ni Rwanda dhidi ya Nigeria majira ya saa 1 kamili za usiku. Lakini pia Manchester United yaongeza striker mwingine ni nani? Nenda kasome. Lakini pia Liverpool kutema majembe 12, je, Mohamed Salah akiwepo au la? Nenda kasome gazeti hili la Mwana Sport. Ni mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini gazeti la Majira habari kubwa limeandika Simba waandaa mkakati mzito kuiua Al Masry, Fadlu waandalia silaha za maangamizi, asema hakuna shaka nao kabisa kabisa. Akizungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo, Fadlu alisema kikosi chake mwanzoni mwa msimu hakikuwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini kulingana na wapinzani waliokutana nao iliwasaidia kuongeza kujiamini. Fadlu alisema mashindano ya shirikisho hatua ya makundi yamefanya Simba kuwa imara, ambapo itakutana na Al Masry ya nchini Misri. Nikimnukuu amesema Al Masry ni timu bora ambayo tunaenda kukutana nayo. Al Ahli Tripoli inaweza kusema ipo chini ya Al Masry. Al Masry ni timu bora ndani ya ligi kuu ya Misri, ipo ndani ya timu 4 za juu. Kwa hiyo inakwenda kutupa taswira tukiwa na mpira au kutokuwa na mpira inakuwaje. Tunatakiwa kuinua kiwango chetu zaidi, hasa tunapocheza kwenye viwanja vya ugenini. Tunatakiwa kufunga goli kwa sababu goli la ugenini ni muhimu sana kwenye mashindano haya. Mwisho kunukuu, huyo ni Fadlu Davids akiweza kuzungumza kwamba goli la muhimu ni ugenini. Ni vibaya kwenda ugenini ukapata suluhu ya bila kufungana, alafu mgeni akaja kwako akapata goli moja na kuwa ni shida kweli kweli. Maandalizi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco usipime. Akizungumzia mchezo huo, kocha Hemed Suleiman Morocco alisema anafurahia mazingira ya kambi katika uwanja wa Mkwakwani, huku akisema kwa sasa tuko vizuri, tunaweza kupata matokeo. Morocco alisema uwanja wa Mkwakwani utawasaidia sana kuelekea katika mchezo wao huo kutokana na kuwa na sehemu ya kuchezea nzuri, yani pichi, hivyo ana uhakika wa kupata matokeo. Alisema walianza mazoezi juzi, huku akifurahia muundo wa wachezaji pamoja na morali kuwa ya hali ya juu. Nikimnukuu amesema tumeanza vizuri mazoezi kutokana na morali ya wachezaji, tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Morocco. Huyo ni kocha Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa ya sasa ya Tanzania. Kumbuka hapo awali alikuwa akisomeka kama kaimu kocha mkuu, lakini baada ya Amrouche kutangazwa kocha wa timu ya Rwanda, basi Hemed Suleiman Morocco anatambulika kama kocha mkuu. Lakini gazeti la Machinga Sport limeandika Stars iko kamili kuivaa Morocco kama tulivyosoma hapo awali. Lakini pia Mgunda mtabiria makubwa Kaseja, kama mwenzako anafanya vizuri sio mbaya kutoa pongezi ili kumtia moyo. Hivyo ndivyo alivyofanya kocha wa Namungo ya Ruangwa mkoani Lindi Juma Mgunda kwa kocha wa Kagera Sugar mara baada ya kucheza mchezo wa kombe la CRDB FA na Namungo kutolewa, kocha huyo alimpongeza kocha wa Kagera Sugar Juma Kaseja. Alisema najua imeniuma kutolewa katika mashindano haya, lakini sina budi kumpongeza kijana wangu Juma Kaseja. Mwisho kunukuu. Amemtaka Kaseja kuendelea kujiamini na CV yake itakuwa nzuri zaidi iwapo atawezesha Kagera Sugar kubaki ligi kuu. Pamoja na yote, kocha huyo amewataka makocha vijana kutokuwa waoga wanapokabidhiwa majukumu ya ukocha mkuu. Lakini habari nyingine nasema Madrid bado ya mwazia Alonso. Kweli kama nyota inang'aa basi itang'aa tu. Kocha kijana aliyefanya vizuri msimu uliopita akiwa katika ligi ya Bundesliga bado anawindwa. Baada ya kuiwezesha Bayer Leverkusen kutoa ubingwa, kocha wake Xabi Alonso ameanza kufuatiliwa tena kama masihara. Sasa Real Madrid ya Uhispania wamepania kuzizidi kete timu kadhaa kuhusu kocha Alonso. Matajiri wa Madrid wametangaza kuwa timu hiyo msimu ujao inaweza kuwa na Alonso, kwani kuna tetesi za kutaka kupumzika kwa kocha wao Carlo Ancelotti baada ya kuhusishwa kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Brazil. Watu wanasema sasa hebu tuanze kumfuatilia Xabi Alonso kwa ajili ya kuweza kuja kuchukua mikoba ya Don Carlo endapo ataondoka msimu ujao. Kwa hiyo inawezekana huu ukawa ni msimu wa mwisho kwa Don Carlo na Real Madrid. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, uwe na funga njema. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zime.